Asifiwe, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu ni mwema, Mungu ni mwaminifu, ameendelea kutupa neema na kibali cha kuendelea kuwepo katika siku ya leo. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho ametupatia cha kuendelea kuwepo hai katika siku ya leo. Hakika tunajua ni kwa neema ya Mungu, ni kwa fadhili za Mungu sisi kuendelea kuwepo hai. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya neema hii na kwa ajili ya kibali hiki ambacho ameendelea kutupatia. Kama kawaida, kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Jackson Komando. Leo nataka nije na somo ambalo lina nini? Ni somo lenye swali kwako. Je, unaabudu wapi? Je, unaabudu wapi? Sio kila sehemu inapaswa kwenda kuabudu, sio kila sehemu inapaswa kwenda wewe kuabudu, kwa sababu ukikosea tu sehemu ya kuabudu, ukikosea tu sehemu ya kuabudu, basi ujue umeweka maisha yako hatiani, umeweka maisha yako hatiani. Nataka nikwambie sehemu ambazo hautakiwi kuabudu. Kama unaabudu, kuwa makini sana na hizo sehemu, kuwa makini sana na hizo sehemu. Sehemu ya kwanza ambayo natakiwa uwe makini sana kama unaabudu, sehemu ambayo kuna mchungaji ni mwanamke, ambayo mchungaji ni mwanamke. Hiyo sehemu haitakiwi kuabudu kama una mpango kwenda mbinguni. Kama una mpango kwenda mbinguni, sehemu yoyote ambayo mchungaji ni mwanamke, awe sijui mchungaji sijui awe nani, angalia sehemu ambayo mchungaji mwanamke, hiyo sehemu haitakiwi wewe kuabudu na wala wewe kutoa sadaka yako, sehemu ambayo mchungaji wake ni mwanamke. Sehemu ya pili ambayo unatakiwa uwe makini sana, uepuke au usiabudu hapo, sehemu ambayo mchungaji wa mahali hapo hakemei dhambi, hakemei dhambi, ambapo kila siku wenyewe ni mafanikio, mafanikio, mafanikio tu. Hiyo sehemu iepuke, hiyo sehemu iepuke ambapo hakemei dhambi. Yaani macho yako, najua watu ni wavivu wa kusoma Biblia, kwa hiyo hawajui kupambanua, hawajui kupambanua. Lakini wewe angalia tu kwa macho, kwa nini? Kwa macho tu ya kawaida ya damu na nyama. Sehemu yoyote ile ambapo mchungaji wa mahali hapo akemei dhambi, hata akemea dhambi anakemea kwa juu juu, yaani haisemi dhambi yenyewe, asemi ni asemi dhambi yenyewe, anakemea kwa juu juu, anakuwa tu anasema acheni dhambi, acheni dhambi, acheni dhambi, lakini hakwambii ni dhambi ya namna gani ya kuacha, hakwambii dhambi ya namna gani ya kuacha. Hapo paepuke. Kama una mpango wa kwenda nini, kama una mpango wa kwenda mbinguni, sehemu hiyo iepuke, sehemu hiyo iepuke. Sehemu ya tatu ya kuepuka, sehemu ya tatu ya kuepuka, usiabudu mahali hapo, usitoe sadaka yako mahali hapo, usiabudu mahali hapo wala usitoe sadaka yako mahali hapo. Sehemu ambayo mama mchungaji anavaa suruali, mama mchungaji anavaa suruali, mama mchungaji anavaa suruali, hiyo sehemu iepuke, iepuke, iepuke. Sio sehemu ya kuabudu na wala sio sehemu ya kutoa sadaka, hata sehemu ya kutoa sadaka, kwa sababu hapo hawawaongozi watu kwenda mbinguni, hawawaongozi watu kwenda mbinguni. Usidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atakachovuna, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hiyo epuka sana, epuka sana sehemu ambapo mama mchungaji anavaa suruali, iepuke sana, iepuke sana. Na sehemu nyingine ambapo mchungaji pia, sehemu ya nne ambapo mchungaji yeye hawakemei na kuwafundisha na washirika wake kuhusu nini? Kuhusu kuvaa suruali. Yaani hata mwanamke anavaa suruali. Na mara nyingi huwa unaweza ukashangaa, mbona kila kitu wanasema wanawake tu, wanawake tu, kwani wanaume wenyewe hawamo? Dunia ya sasa, mwanamke ana kipaumbele kikubwa cha kuharibu dunia na kuharibu kanisa. Na mwanamke pia ana kipaumbele kikubwa cha kuimarisha kanisa na kuimarisha dunia. Kwa hiyo ndio maana wanasema sana wanawake, wanasema sana kwa wanawake, kwa sababu mwanamke, ukimwelimisha mwanamke basi umeelimisha kanisa. Yaani mwanamke akielimika ndani ya kanisa basi ujue umeelimisha kanisa. Mwanamke akielimika ndani ya familia basi ujue umeelimisha familia, kwa sababu mwanamke ana kipaumbele kikubwa katika nini, katika maisha ambayo tunaishi, yawe ni ya kimwili yawe ni ya kiroho. Mwanamke ana sehemu kubwa sana. Kwa hiyo ndugu yangu, sio kila sehemu unapaswa kwenda kuabudu, sio kila sehemu ambayo unapaswa kwenda kuabudu. Kuna sehemu nyingine kabisa haupaswi kuabudu, sio kuabudu tu, na haupaswi kutoa sadaka yako, haupaswi kutoa sadaka yako. Nakumbuka siku moja nilikuwa kwenye uinjilisti, kipindi bado ni mwinjilisti basi ya mchungaji. Nakumbuka Mungu aliwahi kusemesha jambo, Mungu aliwahi kusemesha jambo, jua ni juu ya wale ambao wanatoa kutoa sadaka kwenye uinjilisti, kwamba sasa akaniambia kwamba sadaka Ya mwanamke aliyovaa suruali usiipokee. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata kama ukimwambia abarikiwe hawezi kubarikiwa, kwa sababu hata Mungu akitamani kumbariki bado adui atasimamisha shilingi, sababu yeye ni mshtaki. Yeye ni mshtaki, atasimama. Kwa nini huyu mbariki wakati yuko nje ya neno lako? Kwa nini umbariki? Kwa nini yuko nje wakati yuko nje ya neno lako? Kwa hiyo ile ubarikiwe, mtumishi anaposema ubarikiwe ndio baraka inakufuata, lakini sasa yale mazingira ambayo labda unakuwa umeyatengeneza wewe, ile baraka inaweza ikaja lakini isifike kwako, ikaishia njiani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya shetani ni mshtaki, yeye anashtaki kila siku mbele za Mungu. Kwa mwana wa Mungu, safari ya mbinguni sio dere mama, safari ya mbinguni ni kazi, ni kazi kweli kweli. Maana kuna watu, kuna wakati unaweza kusema sasa kama ni hivi, ni nani atakayepona? Ni nani atakayepona? Lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu inawezekana. Safari ya mbinguni ni safari ambayo ni ngumu na ni nzito. Ndio maana sasa sema mtu anataka kunifuata na ubebe msalaba wake, ubebe msalaba wake, anifuate. Msalaba sio juisi wala sio nini wala sio raha. Msalaba ni mateso, msalaba ni mateso. Lazima ukubali kuviacha vile ambavyo vinapendeza, kwenye maisha yako au kwenye nini, kwenye macho yako ya kimwili, ukiviache kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, uviache hivyo. Yesu aliacha mbingu tukufu kwa ajili yako. Wewe unaona ajabu tu kuacha kuvaa suruali. Wewe unaona ajabu kuacha kuvaa wigi. Wewe unaona tu ajabu kuacha kujipamba. Yaani wewe unaona kitu kikubwa kuacha kujipamba, wakati Yesu ameacha mbingu takatifu na tukufu kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Hakuna kitu ambacho kinaweza kukutenganisha na mbingu, kwamba ati suruali kutenganisha na mbingu. Hapana, huo ni upumbavu na ujinga. Kwamba mapambo ya dunia ya kufarakanisha na Mungu, huo ni upumbavu na ujinga. Hivyo sio vitu ambavyo vinaweza kufarakanisha na nini? Na ufalme wa Mungu ama kufarakanisha na Mungu. Kwa hiyo epuka sana kuabudu sehemu hizo. Mungu akubariki sana. Nitaendelea kuja na kuinua masomo haya kila siku ambapo Mungu anaponipa kibali cha kuendelea kuelimishana, ili kwamba tuelimishane kwamba asiwepo hata mmoja ambaye anaweza kukosa ufalme wa mbinguni. Mara nyingi pia huwa napenda kujitambulisha kwamba mimi ni mchungaji, lakini sisemi mimi ni mchungaji labda wa kanisa gani ama huduma gani. Mimi ni mchungaji wa huduma ya kanisa la matengenezo, kanisa la matengenezo. Na hapa nilipo ndipo madhabahuni, hapa nilipo ndipo madhabahuni ambapo nasimamia. Hapa ndipo madhabahuni ambapo nasimamia. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Tutaendelea kuinua masomo kwa kadri Mungu anavyotuwezesha. Shalom, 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 shalom.